Anyanya. Haya, asante sana Madam Speaker. Mimi nafahamika kwa majina Heart of the Lion, in short wananiita Heart. Mimi ndio yule msemaji mwenye ana sauti na mwenye ana direct jamii ya Mluhya, Embakasi East, Embakasi East na Embakasi Central na Nairobi as a whole. Bila mimi kutoa amri ya kusema kura isipigwe hapa, haiwezi pigwa hapa. Kwa hivyo nataka niingie kwa mada. Na kwanza kabla niingie kwa mada, kuna watu wengi wametafuta sana namba yangu, na mimi nataka niwapatie namba yangu ni 0119 79 79 92, 0119 79 79 92. Mumesema mmetaka namba yangu sana, na ndio hiyo nimewapatia. Nataka niingie kwa mada sasa. Nataka niseme hivi. Nataka tukumbuke 207 Mheshimiwa Rais Ruto aliongoza watu wote wa Rift Valley wapigie Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kura. Na nakumbuka tulikuwa na nini, tulikuwa na coalition ambayo inajiita Pentagon. Mimi nataka niseme hivi, kama kuna mtu wa kurudishiwa mkono ni Mheshimiwa Rais Ruto. Rais Ruto amesimama na Raila Amolo Odinga. Kura zote za Rift Valley zilipewa Raila Amolo Odinga. Wakati kura zilipoibiwa, unajua Kibaki aliiba kura hadharani na Martha Karua. Ndio unaona Martha Karua anatembea tuna laana. Wakati kura zilipoibiwa, Mheshimiwa Rais Ruto ye hakuwa anataka Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alegeze kamba, lakini kwa sababu Raila akasema ye ni mzazi na anaona damu ikimwagika na Wakenya watazidi kukufa, akalegeza kamba, ndo tukawa na nusu mkate. Hii nusu mkate ni Mheshimiwa Ruto, Rais Ruto ndo alisimama na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Mheshimiwa Rais Ruto amesimama na jamii ya Nyanza, yeye ndo anafaa kurudishiwa mkono. Mimi nataka niwakumbushe, angalia, kabla Raila ajenda kwa mchanga, ametuacha kwa broad based government. Kwa hii broad based government, Raila Amolo Odinga, Ruto amempatia CS wangapi na amempatia PS wangapi? Tukirudi kwa serikali ya regime ya Kenyatta, not Kenyatta, sorry, Kibaki. Kibaki, Raila alipopatiwa prime minister, ilikuwa prime minister ni ile kama mtungi yenye tu imefunikwa, lakini ukifungua unafanya wuu. Yaani ilikuwa tu haina chochote, mpaka Raila akasema ai, na hata hii prime minister yenyewe nimepatiwa, hata carpet yes, siwezi wekewa carpet, hata choo. Nakumbuka akilalamika akienda Mombasa. Mimi nataka niseme hivi, Raila Amolo Odinga mateso yake, wale wamemtesa ni watu wa mlima, na wamemtesa kwa njia gani? Na si ati wote. Kwanza hawa mataikuni wametesa sana Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo mimi nasema Raila Amolo Odinga, yeye Mheshimiwa Rais Ruto amesimama na yeye. Angalia saa hii walipoingia kwa hii broad based government. Broad based government kwa sasa, saa hii mtu wa Nyanza ana benefit hali ya juu sana. Number one, mtu wa Nyanza saa hii, angalia mabarabara zinajengwa pale kama hii Rironi Mau Summit, hii itasaidia mtu wa Western Nyanza, Rift Valley, ikiendelea hivyo. Angalia kama hii nini SGR yenye Mheshimiwa former President Uhuru Kenyatta alijenga akaachia Naivasha. Naivasha ili benefit watu wake. Unaona? Saa hii Mheshimiwa Rais Ruto ndio hii anaipeleka mpaka Malaba. Na unajua kuna hii reli iliachwa since 1961. Imagine, kanisa hii Ruto anajenga hiyo reli. Unaona? Mimi nataka niseme hivi. Mtu kama Kalonzo Musyoka, huwezi niambia ati Kalonzo Musyoka ndiye atarudishiwa mkono, lakini si saa hii. Maana Kalonzo Musyoka alikuwa anatusumbua kama ule mwanamke anatongozwa. Anataka tu tumtongoze tu.
Ati sasa ndio akuje. Yaani sasa ni ile kuringaringa tu. Unaona? Na sisi tutasema hivi. Mtu kama Ruto huwezi mlinganisha na Kalonzo. Huwezi. Huwezi hata kidogo. Kwa hivyo mimi nasema mtu mwenye anafaa kurudishiwa mkono ni Mheshimiwa Rais Ruto. Yeye ndo anafaa kurudishiwa mkono na watu wa Nyanza. Watu wa Nyanza wanafaa warudishie Mheshimiwa Rais Ruto mkono. Maana Ruto amesimama na hao na bado anasimama na hao. Eh? Angalia ile maendeleo ameipeleka Nyanza. Unaona? Ameipeleka Western. Kwa hivyo mimi nasema hivi. Mheshimiwa Rais Ruto anafaa arudishiwe mkono na watu wa Nyanza. Nataka nitoke hapo. Nataka niongee. Unajua leo tumeona wanasoma hiyo, wamesoma financial bill. Wanasoma budget leo. Mimi nimesikiza kwa kupita kupita kwangu, nimeona hii budget. Sasa nangojea Gen Z achukue rungu aingie kwa street. Maana ukiangalia sekta ya vijana, nimeona imepatiwa 1.1 billion. Nimeona sekta ya wazee imepatiwa 3 point something billion. Nimeona ukiangalia education, ukiangalia wavuvi wa samaki wamepatiwa pesa. Kwa hivyo mi nataka niseme hivi, hii budget ambayo imesomwa hii yenye imesomwa hii, nilikuwa nasikia wengine wanalalamika ati hii ndo mara ya kwanza kutoka Kenya ipate uhuru, ati budget imesomwa president akiwa nje. Sasa president yeye si aende atafute, yani bado anaenda kutafuta. Sasa mimi malalamiko hii haitatupeleka mahali. Haitatupeleka mahali. Tuache malalamiko kila mara, kila mara tunaishi na malalamiko. Hata hiyo ndio ilifanya Mungu akaambia Musa, mimi hao wana wa Israeli nimewakataa. Kwa sababu ya nini kulalamika kila mara? Malalamiko tu, malalamiko. Ndio tutaishi naye kwa hii Kenya yetu. Imefanywa mzuri mnalalamika, imefanywa vibaya mnalalamika. Ah, to.
Yeah.